Karibu tena msikilizaji, na hii ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu ya Ruby. Fahudi, na kukabidhi fimbo hii kwa lengo la kumpiga binti wa watu. Hii fimbo ni kama mke wako, kila unapotembea ni lazima iwe pembeni yako. Mke ni silaha tosha endapo kuna wabaya mbele yenu. Mshikilie ili akusaidie. Hiyo ni zawadi ya mlinzi Kamal kwa Fahudi. Mwanangu, kitenge hiki na kuzawadia kwa vile ulikililia muda mrefu. Hiki ni kitenge ambacho kinawindwa na wengi ila hawajakipata. Wengi wao walitamani kiwastiri, ila wapi. Mwanangu Juhi, kitenge hiki fundi wake ni wewe, na utadarizi mtindo upendao, ila chunga mwanangu, usije ukadarizi mtindo ambao ukawafanya wale waliokosa wakucheke. Mwanangu, mshono utakaoshona jitahidi uwe mwema na uvutie wengine. Sehemu yoyote ambayo patakuwa na hitilafu, jaribu kuficha kwa kiraka ili wengine wasione kilichopo ndani. Mwanangu, kitenge hiki ni vazi la stara na kuomba ustirike. Aliongea maneno hayo Mama Juhi kwa sauti ya upole iliyosindikizwa na vigelegele, kisha akamkabidhi kitenge binti ambaye muda huo alikuwa akitiririkwa na machozi. Watu mbalimbali walifika kumpa zawadi bibi Juhi na bwana Fahudi. Bineha na mfalme Mahadi walikuwa ni wenye furaha, maana waliamini kuwa kijana wao alipata mke mwema na mwenye upendo wa kweli. Ngoma za asili ziliendelea kupigwa na watu walifurahia vilivyo hadi kufika saa 8 za usiku. Watu wote walitawanyika kurejea majumbani mwao. Siku hiyo ilibidi Juhi alale upande wa mume, ikiwa ni kama sheria yao. Fahudi alilala na kijakazi wake akiwemo na mzee Hakimu, huku Juhi na yeye alilazwa na Bijada wakifuatiwa na kijakazi wa kike. Kamal, siwezi kupata usingizi kabisa. Naomba nifanye mpango nionane na Juhi, alilalama Fahudi kwa sauti ya chini bila ya mzee Hakimu kusikia kutokana na usingizi uliomwiba. Ila Fahudi, ni masaa machache tu amebaki. Juhi atakuwa kwenye miliki yako na utakuwa naye kila muda. Saa zipo unazoziongelea Kamal, wakati unaona fika zinanifanyia kusudi. Saa zimeganda. Kamal, nimechelewa kupenda, haki ya Mungu. Mtoto kanikaa kwenye akili yangu. Fahudi aliendelea kusikitika. Najua Fahudi, ila fikiria na ulinzi uliopo kule, unadhani nitawakutanisha vipi? Kamal alijitetea. Naelewa Kamal, ila nashindwa kuzuia hisia zangu, Fahudi alisisitiza. Kwa nini ushindwe na amebaki masaa machache? Watu wenye ukweli moyoni mwao na shauku machoni mwao ni adimu. Najiona mwenye bahati kwamba nimependwa kweli. Nataka nimshukuru Juhi, aliongea Fahudi kwa upole. Nisikilize vizuri Fahudi, hebu jaribu kuzivumilia hizi dakika chache ili mambo yasije yakaharibika. Wewe ukikutwa kule, unadhani nini kitatokea? Na huyo mzee wa watu ataonekana vipi? Hebu turudi ndani basi. Kamal alijitahidi kubembeleza. Nimepotea sana kwa njia ambayo nimekupenda. Hata sijui maneno sahihi ya kueleza kile ninachohisi kwa ajili yako. Hakuna kitu chingine kinachoweza kulinganishwa na furaha niliyonayo kwa wakati huu. Juhi, ni jambo kubwa zaidi ambalo nimelifanya katika maisha yangu. Asante kwa kuyafanya maisha yangu kuwa ya ajabu. Kwa kuwa nimekutana nawe, nimeelewa jinsi ya upendo wa kweli unaohisi. Najiona wa kipekee kupendwa na wewe Juhi. Oh Juhi, ua langu zuri, aliweweseka Fahudi mbele ya Kamal, huku akiangalia sehemu ambayo ilimpa uhakika kuwa Juhi alikuwepo kwa wakati ule. Kamal alimwangalia kwa jicho la huruma Fahudi. Alitamani ampeleke kwa Juhi, ila usalama wao ulikuwa mdogo mno. Pia alihofia kupoteza kibarua chake na uaminifu kutoka kwa Mfalme Mahad.
Alichokifanya ni kumwingiza ndani. Hali ilikuwa kama hiyo kwa bibi Juhi. Yeye pia aliona saa zilimgomea kwa siku hiyo. Hakuwa na lepe la usingizi hata kidogo. Ingawa chumba chake kilikuwa kizuri na kilipambwa na kila kitu kuliko cha kwao, ila bado hakuvuta usingizi wake. Chumba kizima alikuwa ni yeye tu yuko macho, tena pembeni ya dirisha akiutazama mwezi uliokuwa uking'aa vyema angani. Ninaweza kusikia sauti yako kichwani mwangu hata kama hauko karibu. Najua muda huu unanifikiria Fahudi. Una kila kitu ndani yako cha kupendwa, kuabudiwa na kutunzwa. Siku zote nitatoa bora yangu ili kufanya ujisikie maalum. Nakupenda, ninakuhitaji maisha yangu yote. Namshukuru Mungu kwa kukuleta maishani mwangu. Ninachotaka sasa ni kujitolea maisha yangu haya kwa kukupenda. Upendo wangu kwako hauna mwisho. Hata maisha yawe magumu kiasi gani, nitakuwepo siku zote. Aliongea na nafsi yake Juhi huku akitabasamu. Kwa nini nyota na mwezi haziondoki na kulikaribisha jua ili siku mpya ikafunguka? Siku ambayo itakuwa na kumbukumbu kubwa maishani mwangu. Siku ambayo inakwenda kubadilisha mfumo wa maisha yangu na jina langu. Najua wengi wana wasiwasi na penzi letu, ila nawahakikishia kuwa mimi nimeumbwa kwa lengo la kuja kumpenda mtu mmoja tu na sio mwingine, ni yeye Fahudi. Sitojali ugumu gani nitaupitia kwenye maisha haya mapya, ila kwa vile nimefunzwa, basi nitafanyia kazi. Alizidi kujiongelesha bibi ya Juhi. Juhi, mbona umejiweka hapo? Shida nini? Aliuliza Bijada baada ya kushtuka na kumwona mwari wake hajalala. Bibi, usingizi umenisaliti. Hebu sogea hapa mwari wangu. Iko hivi, ikiwa hujaingia kwenye ngoma, basi hautaujua utamu wake hata kama mdundo wake unakuvutia. Juhi, wewe ni mke tayari, na masaa machache tu na kwenda kumaliza mambo muhimu matatu ili ndoa ipite. Juhi, wewe usiwe na wasiwasi, maana uliyempata ni mtu ambaye kiasi fulani mnaendana tabia. Muhimu ni kuzingatia niliyokufunza, maana miaka michache mbeleni utakuwa ni malkia ambaye atatakiwa mshauri mfalme mambo ya kuleta maendeleo kisiwani kwetu. Siku mpya iliwadia, siku iliyojaa kila aina ya sifa ya kuitwa siku ya furaha. Watu wengi walikusanyika nyumbani kwa mfalme Mahadi kushuhudia harusi ya Fahudi mfalme ajaye. Walionuna pia siku hii hawakosi. Hii ni baada ya kukosa kile ambacho wao walikitaka, ila hata hivyo yawezekana ni chuki na roho mbaya zilizoandama wakisahau ya kuwa apangaye yote ni Mungu na kila mmoja hupewa kwa wakati wake. Mahi siku hiyo alipendeza haswa. Kupendeza kwake kulishindikizwa na tabasamu pana usoni mwake ambalo liliashiria ni kiasi gani cha furaha iliyopo moyoni mwake. Alijiona ni mshindi kwa kile ambacho alikipigania. Una furaha eh? Hivi unadhani furaha alionayo Juhi itadumu milele? Aliongea Laura mara tu baada ya kumfikia Mahi. Bado unayo tu. Nikukumbushe tu kwa maisha haya furaha huwa haidumu, na nikupe kazi moja tu, nitafutie yule aliyedumu na furaha hadi kufa kwake. Ukimpata, naomba ungane naye, maana nahisi mtaendana. Mimi niache na Juhi, kama sasa hivi tunacheka pamoja, basi hata akilia nitalia naye. Aliongea Mahi na kuondoka kabisa kuelekea sehemu ambayo watu walikusanyika kumsubiri bibi na bwana harusi. Ili ndoa ya wanamaridadi ipite, basi mambo matatu kwao ni lazima yafanyike, na hayo yote hufanywa mbele ya mtu muhimu ambaye hufungisha ndoa kisiwani hapo. La kwanza, kumfunua uso bibi harusi huku ukitamka kuwa umekubali kumuoa, na mke hujibu hivyo hivyo. Fahudi na Juhi waliwekwa sehemu maalumu ambayo ilipambwa kwa ajili yao. Umati wa watu wote ulikuwa mbele yao huku sura ya Juhi ikiwa imefunikwa. Bwana harusi ndiye alikuwa wa kwanza kumfunua na kushuhudia uzuri wa bibi Juhi.
Fahudi alipigwa na butwaa na kutamani hata kumfunika ili asije akaibiwa. Juhi alipendeza sana siku hiyo hadi kupelekea midomo ya Fahudi kushindwa kutamka neno. Fahudi, sema unachotakiwa kusema, aliongea mfungishaji ndoa baada ya kuona mshangao na ukimya wa Fahudi. Nimekubali Juhi awe mke wangu na nitamtunza siku zote za uhai wangu, aliongea Fahudi huku sura yake ikiwa imeganda kwenye uso ulioinamishwa kwa aibu. Nimekubali Fahudi awe mume wangu na nitatimiza kila wajibu wangu kwake siku zote za maisha yangu, alijibu Juhi, maneno yaliyosindikizwa na vigelegele kutoka kwa wapambe. Baada ya hapo, nini kitatokea? Jambo moja limetimia, yaliyobaki tutakutana nayo kwenye sehemu ijayo. Na hapa ndiyo mwisho wa sehemu ya 12 ya simulizi yetu pendwa ya Ruby. Tukutane katika sehemu inayofuata. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talha Mudi. Nimekubali Fahudi awe mume wangu na nitatimiza kila wajibu wangu kwake siku zote za maisha yangu, alijibu Juhi, maneno yaliyosindikizwa na vigelegele kutoka kwa wapambe. Jambo la pili, muungano wa damu wa pande zote mbili. Huu ulikuwa ni tofauti na ule muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano huu ulikuwa kati ya mume na mke waliotoka familia tofauti. Mfungishaji ndoa alitoa viwembe vidogo vilivyohifadhiwa kwenye kitambaa cheupe. Fahudi na Juhi walichanjwa sehemu ndogo ya kidole chao cha mwisho. Damu iliyopatikana ilichanganywa kwenye chombo kidogo ambacho kilikuwa na mfuniko wa rangi ya dhahabu. Hii ilikuwa na maana ya kwamba maumivu yaliyopatikana pale, kama uliweza kuyavumilia, basi ni ishara ya kwamba hata ndoa yako na uwezo wa kuvumilia. Damu ilitoka na kuchanganywa. Pia ilikuwa na maana ya kwamba familia mbili zimeungana na zipo tayari kwa uzao mpya. Vigelegele vingi vilipigwa baada ya kuona maharusi wote wamevumilia maumivu yale. Juhi, najua umevumilia hayo maumivu ya muda mfupi kwa vile unataka mume, ila sifikirii kama utaweza kuvumilia maumivu ya kuishi na mtu asiyekupenda. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Laura baada ya zoezi namba 2 kukamilika bila ya Juhi kutoa kelele yoyote. Mtu husimama na sio husimamishwa. Imani yangu inanituma Juhi yupo sehemu salama, ingawa changamoto atakazopitia ni ngumu kama maumivu anayopitia sasa hivi. Hii ndiyo sifa mwanamke jasiri. Kilichobaki ni kupigania ndoa yako, aliongea Mahi na nafsi yake, huku akipiga makofi madogo madogo yaliyosindikizwa na tabasamu baada ya tukio la kutolewa damu kukamilika. Jambo la tatu ambalo ndio la mwisho ni kuipeleka damu ile sehemu ambayo waliamini Mungu huzilinda ndoa zao. Sehemu hii ilipatikana pembezoni mwa bahari ambapo kulikuwa na jiwe kubwa lililojengewa. Kwenye jiwe hilo vilikuwepo vichupa vingi vyenye damu za waliofunga ndoa kwenye kisiwa hicho. Damu hizo zilidumu na kufunikwa pale mmoja wanandoa akiaga dunia, na ikitokea mmoja kaachika, basi damu hizo hubaki kama ni laana, kwa maana damu yenu huchukuliwa na hutupwa bila hata kuzikwa. Hiyo pia huaminika kuwa hata Mungu atakutupa kwa kila jambo. Watu wengi wa kisiwa hicho walizilinda ndoa zao wakihofia laana ya Mungu wao. Jiwe hilo lilikuwa na walinzi maalum kuhakikisha usalama zaidi. Saa 6 za mchana ndiyo ibada hiyo huanza, ambapo kwa imani zao huwatuma ya kwamba Mungu muda huo huwepo katikati ya dunia kusikiliza maombi yao yote. Ndoa za kisiwa hicho hazikufungwa kipindi cha mvua, maana waliamini kipindi hicho ndoa nyingi hukosa baraka kutokana na kufanyika bila uwepo wa jua. Fahudi na Juhi wakiwa juu ya farasi aliyekuwa kapambwa na mapambo ya kuvutia huku akitembea taratibu, waliongozwa moja kwa moja na wimbi la watu kutoka kisiwani hapo kwenda kushuhudia ibada hiyo. Ibada ilifanyika chini ya usimamizi wa mfungishaji ndoa ambaye ndiye alikuwa mstari wa mbele. Fahudi na Juhi walikabidhisha damu zao kwa Mungu wao waliomwamini. Waliomba amani, ulinzi na upendo wa milele udumu kwao. Baada ya ibada hiyo, walirudi kwenye kasri la mfalme, na hapo ndiyo ndoa ilihesabika kuwa imekamilika.
Kilichobaki kwenye kisiwa hicho ni sherehe ambayo ilijumuisha mwendelezo wa burudani mbalimbali ikiwemo ngoma za asili pamoja na vyakula mbalimbali hadi kufika usiku ambapo watu walirudi majumbani mwao. Pongezi kutoka kwa wafalme mbalimbali zilitolewa kwa Mfalme Mahadi kutokana na kumpa mke kijana wake mapema. Hiyo ilileta heshima kwao. Siku ya harusi kila mmoja huisubiri kwa shauku kubwa na kuona kama siku haziendi ili wanandoa hao wawe pamoja katika jahazi la ndoa ya maisha. Lakini mambo hubadilika kwa baadhi ya wanandoa pindi wanapoanza maisha pamoja. Hayo ni maneno ambayo aliyatamka Mama Juhi mbele ya bintie walipokuwa chumbani wakiagana. Mama, mbona unaongea hivyo? Juhi aliuliza kwa wasiwasi. Maisha ya binadamu ni safari ndefu. Si sahihi kwamba siku zote ndoa itakuwa na mapenzi yale yale ya moto au kupendana kama vile mlivyopendana awali. Inawezekana ndoa kupita kwenye wakati mgumu sana. Kuna stress, kukata tamaa, na kuna wakati inatokea tu mume au mke hampendi mwenzake bila sababu. Hivyo vyote vinahitaji watu wenye upendo wa kujitoa ili kurudi kwenye mstari, alijibu Mama Juhi huku akiwa makini na kumsoma bintie aliyekuwa kimya. Mwanangu Juhi, kuanzia leo hii hapa ndiyo kwenu, na haya ndiyo makazi ambayo ulikuwa ukiyatamani siku zote. Upendo ambao ulikuwa ukiulilia, naamini leo hii umetimia. Tabasamu lako kila siku ndio itakuwa ishara ya kueleza hisia zako kwangu kuwa upo kwenye ndoa ya amani. Naomba utekeleze ulichofundishwa, aliongea Mama Juhi na kumwaga binti ambaye alitokwa na machozi ya furaha iliyochanganyika na huzuni ya kumwacha mama yake mpweke. Mama, nani ataniongoza nitakapokosea? Alilalama Juhi akiwa kamshika mikono mama yake. Ajiongozaye ndiye mwenye nguvu. Nakumbuka kuwa hapo ulipo sasa ni matokeo ya maamuzi yako. Mwanangu, ipiganie ndoa yako, naishi kutokana na yale uliyofunzwa, nami utafanikiwa. Mama Juhi alimjibu bintie na kuondoka ndani ya kile chumba. Fahudi mwanangu, umepata mke mzuri mwenye tabia njema. Kwa vile alianza kwa kupenda yeye mwenyewe, sifikiri kama kutakuwa na dosari yoyote. Mwanangu, wewe ni kijana mtiifu na kila mtu anakujua ndani ya kisiwa hichi. Hivyo naomba uendeleze tabia yako hii, na kama usilewe sifa kwa vile umepata mke wa kufanana naye. Mama Fahud aliongea na mwanawe kabla hajaingia chumba ambacho kiliandaliwa kwa ajili yao usiku ule. Mama, ondoa shaka juu yangu. Nitakuwa mume bora kwa mke wangu, kwa maana tayari moyo wangu nimeufungua kwa ajili yake. Hakuna mtu na hakuna kitu kinachoweza kubadilisha mawazo yangu, kwa sababu niko pamoja nawe. Mimi ndiyo mtu mwenye bahati zaidi aliye hai, alijibu Fahud huku akizipiga hatua kuelekea usawa wa chumba chao. Baada ya maongezi ya kila mzazi kwa mtoto wake, Fahud hamu yake iliisha nje ya chumba ambacho alikuwemo bibi Juhi. Fahud aliganda mlangoni huku akiwa mwenye furaha na asiamini kama kweli leo kapata mke. Baada ya kukaa pale kama sekunde 10, Fahud aliamua kuingia ndani na kumkuta Juhi akiwa kakaa juu ya kitanda kilichotandikwa na kupambwa vyema. Juhi, mke wangu, mbona unaonekana mwenye mawazo hadi uso wako umekosa nuru, machozi mashavuni mwako, au bado una wasiwasi na hisia zangu? Fahud alimuuliza Juhi huku akimsogelea. Badala ya kutoa jibu, Juhi alimwaga kilio cha kimya kimya, kilio ambacho kilimpa tafsiri Fahud ya kwamba Juhi alikuwa hajiamini kama kweli wapo pamoja. Alichokifanya, alimkumbatia na kumwacha mrembo wake machozi yake yaanguke nguoni mwake. Bila shaka umepata nafasi maalum katika maisha yangu, msichana mzuri kuliko wote aliye hai.
Nina bahati gani mimi Fahud? Wewe ni mapigo ya moyo wangu na roho yangu, aliongea Fahud, ila hakuna jibu aliyopewa zaidi ya kilio. Ungeweza kupata mwanaume yoyote duniani, lakini umenichagua mimi. Unastahili upendo wangu wote, kujitolea na umakini. Ninajua kuwa upendo wetu utashinda vizuizi vyovyote, na shauku yetu itatuzuia tusianguke kwa upendo. Ninaapa kukufanya uwe msichana mwenye furaha zaidi ulimwenguni. Unachohitajika kufanya ni kusalimisha moyo wako kwangu, aliongea Fahudi kwa hisia baada ya Juhi kuacha kulia. Sikuwahi kufikiria kama ningepata nafasi moyoni mwako. Kila mtu anasema ndoa ni ngumu. Fahud, wewe ni kipande changu cha moyo kilichopotea. Naomba ukihifadhi kwako, kwa maana ukikitupa, basi na mimi sitakuwa na maana ya kuishi. Juhi aliongea kwa sauti ya upole huku akionekana mwenye hofu. Shh. Hiyo ni ishara ya kunyamaza ambayo alifanyiwa Juhi ili asiendelee kuongea anachokusudia. Miongoni mwa watu wachache ambao waliyatoa imani mapenzi ya kweli, basi ni mimi mmoja wao. Ila wewe ndio umenibadilisha. Wewe ni kitu cha thamani maishani mwangu, na kamwe sitakuacha uende. Upendo wako unang'aa zaidi ya nyota, unastaajabisha kuliko mwezi na angavu kuliko jua. Hakuna kinacholingana na uzuri wako na thamani yangu. Upendo wako ni jambo bora kabisa ambalo nimewahi kupata. Fahud alijitahidi kumweka sawa kipenzi chake, jambo ambalo lilileta matumaini. Nikwambie kitu mke wangu, Fahud alichombeza baada ya kuona tabasamu la Juhi. Ninakupenda malkia wangu. Ninapokuangalia uso wako, moyo wangu mara moja hujazwa na furaha. Ni Mungu tu ndiye ambaye anajua kiasi gani unalinganisha katika maisha yangu. Wewe ni siku yangu, usiku wangu na ulimwengu wangu. Kupitia wewe, familia yangu imepata heshima kubwa. Fahud alizidisha mashamsham. Ndiyo umemaliza? Alidadisi Juhi kwa deko la mahaba. Bado natamani kukubusu kila sehemu ya mwili wako, aliongea Fahudi, kauli ambayo alijibiwa na Juhi kivitendo. Fahudi na Juhi wajikuta wakihama sayari nyingine, sayari ambayo wamiliki wa wawili tu. Juhi alipiga kofi za ushindi moyoni mwake kwa kumteka Fahudi kihisia. Alijiachia mtoto wa kike kwenye mwili wa Fahudi. Kilichotokea kati yao ni mchezo ambao ulishuhudiwa na kitanda, sio Talhati Mudi wala Lukman Fafa. Hatukuwepo. Na hapa ndiyo tamati ya sehemu ya 13 ya simulizi yetu pendwa ya Ruby. Usikose kufuatilia sehemu ya 14 ya simulizi hii ya Ruby. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe. Mwandishi ni Talhati Mudi. Jina langu ni Lukman Fafa. Naam. Karibu tena msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Ruby. Hii ni sehemu ya 14. Na kukumbusha pia, kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Mwanga wa jua ulipenya vyema kwenye chumba kilichopatikana ndani ya kasri la Mfalme Mahad. Juhi alikuwa ndio wa kwanza kufungua macho yake. Alijiziba macho yake kwa viganja vya mikono baada ya kupigwa na mwanga ule ili asiumie macho. E Mungu, asante kwa zawadi hii. Damu zetu tumekukabidhi kwako, naomba uzilinde. Juhi aliomba huku akisogelea dirisha ili mwanga wa jua umulike vyema.
Baada ya maombi, Juhi alikaa pembeni ya kitanda na kumwangalia Fahud ambaye bado alilala. Juhi alitabasamu baada ya kukumbuka kilichotokea usiku uliopita. Alijiangalia kila pembe ya mwili wake wote na kucheka. Hakuamini kama mwili wake uliguswa na Fahud. Huyu ndiye mume wangu alinifanya nibadili makazi kwa ajili yake. Sikuwa na uhusiano naye wa damu, ila nimechagua awe mshirika wangu na faraja yangu. Kwa nini nisizidi kumpenda, kumjali na kumthamini? Huyu ndiye mwanaume wa maisha yangu. Wacha nimpende ili athibitishe kuwa mapenzi ni matamu ukimpata wa kukupenda, alijisemea Juhi huku akiyagandisha macho yake kwa Fahudi. Macho yako ni mazuri, ndiyo yananifanya nipotelee kwako kila nikiyatazama, Fahudi aliongea baada ya kufumbua macho yake na kukutana na sura ya tabasamu. Fahudi, umeanza. Mbona hapo mwanzo hukuwahi kuniambia? Juhi aliongea kwa deko huku akimpiga Fahudi vishavu vyake. Tumbo langu hutetemeka unapoleta mikono usoni mwangu, Fahudi aliongea kwa sauti ya uchovu. Wacha nikupende Fahudi. Hakuna mwanaume duniani ambaye angeweza kuzielewa hisia zangu kama ulivyozielewa wewe. Nahisi kukukumbatia kila ninapoongea na wewe, aliongea Juhi, kauli ambayo ilimfanya Fahudi amvutie mwilini mwake. Hapo ilikuwa ni kila mmoja kusikiliza mapigo ya mwenzake. Umenifanya niamini kuwa zipo nafsi zinazoungana pale tu zinapokutana. Kama nimepata raha katika maisha yangu, ni kitu kimoja tu ningetaka kubadilisha, kuwa ningeweza kukutana nawe tangu zamani, alichombeza tena Fahudi huku akiwa kwenye kumbatio na bibi Juhi na nyuso zao zikitazamana. Matani na maneno ya mahaba yaliendelea hadi kufikia hatua ya kuziamsha tena hisia zilolala. Watu walizama mahabani na walitamani wafie humo humo kutokana na raha walizokuwa wakizisikia. Ila ndiyo hivyo, dunia siyo yetu sote. Ni pirika za asubuhi ndizo ambazo zilichangamsha mto Kiperu, mto ambao ulitumika kwa matumizi mbalimbali ya nyumbani ikiwemo kufua, kunywa na hata kupikia. Habari kuhusu ndoa ya Fahudi na Juhi zilijaza vinywa vya wanamaridadi. Kila mmoja alijua kuongea lake. Wapo waliomsifu na wapo waliowapiza kwa ndoa ile haitodumu. Mahi, hebu sikia maneno mabaya yanayoongelewa Juhi. Wewe unaona kuwa ni sawa, maana umekuwa mtu ambaye hujali. Unafikiri watu watatufikiria vipi? Tumempoteza binti wa watu, na laiti mzee Shirima angelikuwa hai, sijui kama angevumilia. Laura alianza kulaumu huku akiweka maji mtungini. Nikwambie kitu Laura, hizi lawama katu hazinisumbui, maana sio kwamba ni mzigo ambao utanifanya nishindwe kufanya mambo yangu. Juhi sio mtoto tena pale alipo. Hivi kosa langu ni kumsogelea pale ambapo alitamani kufika, au kosa langu ni kumfanya olewe na mwanaume ambaye alikuwa anatamaniwa na wengi, tena wewe ni miongoni mwao? Mahi aliamua kumpasha Laura. He, Mahi, mimi wa kumtaka Fahudi leo hii? Aliuliza Laura kwa mshangao. Na kwa nini usimtake? Kwa kuwa moyo wako ni wajiwe. Ondosha matamanio kabisa, kwa maana yule akitamanaye kitu na sikipate hupigwa na huzuni. Mahi alizidi kutoa makavu yake. We Mahi, hivi mimi wakunifikiria hivyo? Hakuna aliyekosa furaha kwa kutojua nani afikirie nini, bali wale waliokosa kujua wafikirie nini akilini mwao, na ndio wasio na furaha, alijibu Laura kwa jeuri iliyojaa hasira na kumwacha Mahi kinywa wazi. Hakuna hasira ya uongo. Hicho ni kijembe kilichotumwa kumsindikiza Laura. Ilipita mwezi tokea Fahudi na Juhi kufunga ndoa. Familia ya Mfalme Mahadi ilijivunia kupata mkwe kama Juhi, ambaye alijali na kumheshimu kila mtu ambaye alibahatika kukutana naye. Kama ilivyo kwa Fahudi, na bibi Juhi pia alipatiwa kijakazi wa kufuatana naye kila atakapokwenda. Hiyo ni kwa ajili ya usalama na heshima.
Kaelekea wapi? Aliuliza Bineha alipomkuta Juhi kwenye bustani peke yake. Kaelekea baharini mapema leo palipokucha. Nimezoea kuwaona pamoja, ila nashangaa leo kwenda peke yake, alidadisi Bineha. Alitamani hivyo, ila mimi ndo nimemkatalia, maana hali yangu haiko vizuri, alijibu Juhi huku akiendelea kuchezea bustani. Wakiwa katikati ya maongezi ya ghafla, walishangaa kumwona Faudi akiwa kabeba mwanamke aliyekuwa mchafu, huku mwili na nguo zake zikionekana kuroa maji. Mama, nani yule? Aliuliza Juhi. Hata naelewa mwanangu, wacha tusogee, alijibu Bineha huku akimsogelea Faudi ambaye alionekana kama mtu aliyechanganyikiwa. Mume wangu, mbona upo hivyo? Huyu nani? Kaweje? Umemtoa wapi? Aliuliza Juhi maswali mfululizo. Hebu tulie mke wangu, majibu yako utapata tu baadaye. Wacha sasa hivi tupiganie uhai wake huyu dada, aliongea Fahudi akiwa bize kumkagua yule binti. Dada? Eh. Naam. Mgeni huyu ni nani? Fahudi kaja na dada wakati tunajua kazaliwa peke yake. Juhi ataka kujua kila kitu bila kupindishwa maelezo. Atajibiwa nini? Laura na Mahi bado wanatupiana lawama, huku Laura akionekana kuumizwa zaidi. Unahisi kuna kitu gani kati yao? Usikose sehemu ijayo. Waswahili wanasema biashara itangazwayo ndiyo itokayo. Je, unahitaji watu wa kukutolea matangazo ya biashara yako? Kama jibu ni ndio, basi huu ndio wakati wako. Kumbuka, ukubwa wa biashara yako ni matangazo ya kuwataarifu wateja wako. Lukman Fafa Studio ipo kwa ajili ya kukutangazia wewe tu biashara yako. Tunashughulika na kutangaza matangazo mbalimbali kama vile matangazo ya sauti, matangazo ya picha, sauti za ujumbe kwa mpendo wako, pamoja na sauti za birthday, bila ya kusahau sauti za simulizi. Pia tunafanya na bei zetu sasa ni nafuu kabisa. Tunapatikana Muungano Zanzibar, karibu na kibanda Maiti. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0777444733. Pia tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Instagram ni Lukman_Fafa, YouTube ni official Lukman Fafa na TikTok ni Lukman Fafa. Wahi sasa, usingoje kesho. Nyote mnakaribishwa. Lukman Fafa Studio ipo kwa ajili ya kukutangazia biashara yako. Mume wangu, mbona upo hivyo? Huyu nani? Kaweje? Umemtoa wapi? Aliuliza Juhi maswali mfululizo. Hebu tulia mke wangu, majibu yako utayapata tu baadaye. Wacha sasa hivi tupiganie uhai wa huyu dada, aliongea Fahudi akiwa bize kumkagua yule binti. Dada? Kwani si mwanamke huyu? Sasa unashangaa nini kumuita dada? Alijibu Fahudi huku akiondoka eneo lile. Kijakazi wake hakukubali, naye alimfuata nyuma. We, unaenda wapi? Nataka unieleze huyu mwanamke mmemtoa wapi? Swali hilo lilimwangukia kama kijakazi wa Fahud alipoulizwa na mama Fahud. Mtukufu Malkia, ili jambo lisingelikuwa vyema nikalieleza mimi. Ingelikuwa busara tukatafuta tiba, kisha tukae kwa pamoja tujue undani wa jambo hili, alijibu Kamal, majibu ambayo yalimfanya achwe huru. Juhi mwanangu, kumbuka hakuna amani bila mapatano. Tunasubiri huyu mgonjwa amke na Fahudi atueleze kila kitu, na kuahidi hadi jua kuzama utakuwa umeelewa kila kitu, Bineha alimfariji mkwewe. Sawa mama, alijibu Juhi kwa sauti ya kinyonge. E Mungu, naomba mwanga wako uendelee kumulika kwenye ndoa yangu.
Aliomba Juhi kimoyomoyo na kuondoka eneo lile, aliyakuwa bado hajaridhishwa na majibu. Mfalme Mahadi na yeye alipata habari za ujio wa msichana mpya kutoka kwa kijana wake. Matibabu ya kuokoa uhai wake yalifanyika kwa lengo la kutaka maelezo zaidi kutoka kwake. Kila mtu katika jumba lile alikuwa na kiu ya kutaka kumjua msichana yule ambaye kimavazi tu tayari alishajulikana kuwa si wa hapo. Binti alionekana kulala kwenye kitanda cha kamba ambacho kilikuwa ndani ya chumba cha matibabu katika kasri la Mfalme Mahad. Mfalme Mahad, Kamal na Fahud wote walikuwa pembeni wakisubiria yule binti azinduke. Uzuri wa binti yule ulimpa hofu na kumtia huruma kila mmoja wao kutokana na hali yake. Binti huyo alikuwa mrembo haswa, sio sura wala rangi, na hii ilidhihirika baada ya kusafishwa mwili wake, ila walibaki na viulizo: alifikaje na alipatwa na nini hadi kuwa kwenye hali ile? Hivi Fahud, unasema kweli huyu binti umemwokota? Aliuliza Mfalme Mahad akiwa mwenye wasiwasi. Sasa baba, mimi nikudanganye nini? Waweza muuliza Kamal kama mimi uniamini? Alijibu Fahudi kwa kujiamini. Mtukufu mfalme, alichoongea Fahudi ni sahihi. Huyu binti tulimwona pembezoni mwa bahari asubuhi ya leo tulipokwenda kwa ajili ya mazoezi. Tulijaribu sana kumuita ila hakuitika. Tulimtikisa ila hakuna jibu tulilolipata. Mwisho tukaamua tumlete hapa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kamal alijibu kwa heshima. Hamjawahi kuniongopea vijana wangu, hivyo naamini mlichoongea, ila bado nina mashaka na huyu binti. Ni lazima akiamka aseme kitu gani kilichomkuta hadi kuwa hivi. Sijawahi kupata jambo kama hili kisiwani kwangu tokea utawala wangu, alisisitiza Mfalme Mahad. Walisubiri sana kwa siku hiyo yule binti amke, ila hakukuwa na matumaini hadi jua linazama. Kama mechi, akina Fahudi walifungwa ugenini. Kwa vile mrembo hakuamka, kila mmoja alitakiwa kwenda nyumbani kwake, huku tabibu wao wa kike ndiye aliyebaki pamoja na mgonjwa. Fahudi alisogea hadi usawa wa chumba chake ambapo alikutana na kijakazi aliyekuwa na sinia la chakula huku akionekana kuchoka. Kijakazi yule alitoa salamu ya heshima kwa Fahudi na kusogea pembeni. Vipi Sonia, mbona hupiti ndani? Aliuliza Fahudi na kufungua mlango, ila haukufunguka. Nimejaribu sana kugonga ila dada hafungui, alilalama kijakazi Sonia. Mbona sio kawaida? Au hayupo? Aliuliza Fahudi kwa hofu. Yupo ndani na alijibu kuwa hataki chakula. Nimejaribu kumshawishi mara kadhaa ila bado anagoma kufungua, Sonia alijibu kwa hofu. Sonia, wewe nenda, hicho chakula niachie mimi, aliongea Fahud huku akilichukua lile sinia. Baada ya kijakazi Sonia kuondoka, Fahudi aliandaa sauti yake na kuyapanga maneno ambayo atamtoa nyoka pangoni. Aligundua hilo tokea asubuhi pale walipopishana Kiswahili baada ya kufika na binti mgeni. Mke wangu Juhi, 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 aliita Fahudi kwa upole, ila mlango ule ulikuwa bado umefungwa kwa ndani na wala Juhi hakujibu kitu. Kila mtu hukosea wakati fulani, na wakati mwingine hujikuta tukiongea maneno kwa hasira na baadaye kugundua kuwa hatukuwa sahihi. Ubishi hauna nafasi kwenye uhusiano wenye furaha. Hivyo naomba ufungue mlango, mke wangu, au unapenda nikose furaha kwa ajili yako? Alilalamika Fahudi. Mimi kwako ni kipofu. Naomba nishike mkono Juhi, tuvuke kwenye huu msitu pamoja. Wanyama wakali ni wengi, tena wanapita kwa kasi. Siwezi kuona zaidi ya kusikia wakinguruma.
Usiniache kwenye msitu huu wa hatari, nitaliwa mke wangu, aliongea Fahudi kwa sauti ndogo ambayo ilipenya vyema kwenye masikio ya Juhi na kumfanya inuke kitandani na kusogelea mlango. Baada ya hapo aliamua kusimama tu bila kufungua mlango ili azidi kusikia maneno ya kubembeleza. Alijikoholesha ili azidi kumuumiza mwenziwe. Hili ndiyo penzi kikohozi sasa. Hivi kweli haya ndiyo mapenzi ulioniahidi? Nakupenda sana mke wangu, naomba unifungulie nikueleze kila kitu. Ona, natoa machozi kwa sababu ya msamaha wako. Kama nimekukosea, tafadhali niwie radhi mke wangu. Nakupenda, naamini wewe pekee ndiye uliyetimiza ndoto yangu ya mapenzi. Sina uhusiano wowote na yule binti, tafadhali njoo nifungulie. Alizidi kulalamika Fahudi kwa maneno ambayo yalimtia huruma bibi Juhi kiasi ambacho hakuona sababu ya kuendelea kukasirika. Mbegu tunazopanda leo, mazao yake ni msimu ujao. Ukipanda mbegu mbaya, utavuna mabaya. Ukipanda mbegu nzuri, utavuna mazuri. Ukitenda mabaya leo, kesho yako itakuwa mbaya. Ukitenda mazuri leo, kesho yako itakuwa nzuri. Juhi hakusita kutoa dukuduku lake la moyo huku akimfungulia mlango. Mara tu baada ya kufungua mlango, Fahudi aliweka sinia la chakula chini na kumkumbatia mkewe. Alikiri kuwa alikosa na anahitaji msamaha. Hakusita kumwelezea ni namna gani alikutana na binti ule ambaye hadi sasa hamfahamu. Fahudi alibembeleza upendo na kumlisha chakula mkewe huku akimpa maneno matamu. Na msikilizaji, mgeni ndani ya kasri hajazinduka. Fahudi na Juhi bado mapenzi moto moto. Tukutane sehemu ijayo tumjue mgeni. Naam, karibu msikilizaji katika sehemu ya 16 simulizi yetu ya Ruby. Mara tu baada ya kufunguliwa mlango, Fahudi aliweka chini sinia la chakula. Alikiri kuwa alikosea na anahitaji msamaha. Hakusita kumweleza ni namna gani alikutana na binti ule ambaye hadi sasa hamfahamu. Fahudi alibembeleza upendo kwa kumpa chakula mkewe huku akimpa maneno matamu. Wakiwa katikati ya maongezi, walishtushwa na ugongwaji wa mlango wao. Juhi alikirika sana, maana muda ule ndio ambao alikuwa akibembelezwa na kupewa maneno matamu. Samahani mtukufu Fahudi, mimi ni Kamal, alijitambulisha mgongaji baada ya kuona hakuwa ameitikiwa. Kutokana na hofu ya Fahudi, aliinuka mbio na kumwacha bibi ya Juhi kwa mshangao na kufuata mlango wao. Alipofungua alikutana na sura yenye tabasamu ya kijakazi wake. Salamu ilichukua nafasi baina yao hata kama waliachana muda mfupi uliopita. Vipi? Kuna habari gani tena? Mbona ni usiku na tuliagana tayari? Na sura yako inaonekana yenye tabasamu. Fahudi aliuliza kwa wasiwasi huku akimwangalia Kamal. Tayari yule dada kaamka, ila bado hajaongea chochote. Hivyo tabibu alikuwa anahitaji uwepo wako wa mbadala wa mfalme Mahad. Kamal aliongea akionekana mwenye haraka. Sawa, naomba utangulie, subiri nimwage mke wangu, Fahudi aliongea huku akiingia ndani. Juhi alisikia maongezi yote yaliyokuwa akiendelea. Alichukia kuona furaha yake inaondolewa muda ule ambao alikuwa akihitaji. Alikaa juu ya kitanda huku sura yake ikiwa imefura kwa hasira. Fahudi alipomwangalia, alijua kinachoendelea kwenye akili ya Juhi, hivyo alijiandaa namna ya kukabiliana naye. Siwezi kuacha kukupenda kwa sababu ndiyo kitu pekee ambacho ninapaswa kukupa. Ulikuwa maua katika roho yangu ambayo inahitaji upendo, Juhi. Nakupenda kuliko kitu kingine chochote maishani. Juhi mke wangu, kumbuka umeolewa na mfalme mtarajiwa, na haya ndiyo majukumu ambayo napaswa kuyatekeleza. Haijalishi ni muda gani au nampa huduma yupi.
Juhi, naomba ruhusa yako ili nifanye kazi yangu nikiwa na baraka zako. Fahudi aliongea hayo huku mikono yake ikiwa mashavuni kwa kipenzi chake. Mume wangu Fahudi, nimepata bahati kubwa kuwa na mtu kama wewe. Ninahisi kubarikiwa kila siku na kila wakati kwa zawadi hii. Naogopa hata kukuacha utembee peke yako. Naogopa kukupoteza Fahudi, alilalamika Juhi huku machozi yakianza kumtoka. Juhi, hemu acha fikra potofu kwenye akili yako. Hupaswi kuwa na hofu ya namna hiyo, kwani yule anakuzidi nini? Wewe ndiye mwanamke mrembo zaidi niliyewahi kukujua. Kukupenda wewe ni kama kupumua. Ninawezaje kukuacha? Fahud alizidi kubembeleza ruhusa. Mume wangu, umbali unaweza kuwa ni changamoto ngumu katika mahusiano. Uaminifu unapokosekana, wasiwasi huzaliwa. Hii sekunde chache ambayo haukuwepo na mimi, basi hii kwangu ni sawa na mwaka. Sio kwamba sikuamini, ila moyo wangu ndio unanipeleka huko. Nimejikuta napata wakati mgumu tokea huyo msichana ulipomleta hapa. Juhi aliongea kwa sauti ya upole huku machozi yakianza kutawala usoni mwake. Mapenzi hayawezi kukaa sehemu ambayo hakuna uaminifu. Nimekuchagua wewe kuwa mtu pekee nitakayekupenda milele. Hivyo kuwa na amani. Yule ni kama wengine tu hapa kisiwani kwetu. Kilichozidi kwake ni msaada tu ambao nimempa pale alipohitaji. Au nimefanya vibaya? Hapana mume wangu, ni sahihi kabisa. Na vile nimekuchagua na pia naelewa wajibu wako, basi napaswa kuvumilia. Lakini nikuombe kitu. Kitu gani tena ua la moyo wangu? Fahud aliuliza kwa upole huku macho yake yaliyojaa upendo yakiangukia kwenye macho ya huzuni ya bibi Juhi. Naomba tufuatane pamoja, alijibu Juhi, jibu ambalo lilimpa mshtuko kidogo Fahud. Kipenzi changu, huu ni usiku ujue, yapaswa upumzike mke wangu, ila pia nakuahidi sitachelewa kurudi ili tuje tulale pamoja. Fahudi aliongea huku akimkisi mdomoni. Sawa, nimekuelewa. Juhi alikubali kishingo upande. Baada ya majadiliano hayo yaliyodumu takriban dakika 10, hatimaye ruhusa ilitoka na bwana Fahudi aliondoka. Juhi aliendelea kubaki na simanzi moyoni mwake hadi yeye mwenyewe alijishangaa. E Mungu, nimekuwaje kwani? Hivi mimi kwa hali hii kweli napaswa kuolewa na mtu kama Fahudi? Mtu ambaye ana majukumu mengi na asiyokuwa na muda maalum, tena kwa jinsia zote. E Mungu, nifanye chombo chako cha amani palipo na chuki iwe tumaini, kwenye giza kuwe na mwanga, na pale palipo na huzuni pawe na furaha. Haijalishi nini kitatokea, ila upendo wangu kwa mume wangu utaishi milele. Nitaishi na yeye katika hali yoyote ile. Juhi alijiwazia kwenye nafsi yake huku akiweka sawa kitanda chake. Ila kama hii hali ikiendelea, basi kuna umuhimu wa kumfuata Mahi. Yawezekana akanisaidia. Naomba Mahi anipe tumaini la kuwa hakuna kitakachotokea. E Fahudi, ikiwa kukuthamini na kukupenda nilikosea, basi sitaki kuwa sawa. Juhi aliendelea kujiwazia huku akivuta usingizi ambao hakutaka kuwa upande wake. Macho yake meupe makubwa alionekana akitalii kila kona ya chumba akitafuta kitu. Alishangazwa na uwepo wa sura ambazo alikutana nazo ndani ya chumba kile. Naam, hiyo ilimpa kazi ya kukipiga kichwa chake kama kwamba kilimkosea adabu. Inatosha sasa. E binti, unajisikiaje? Aliuliza Fahudi baada ya kuona anajipiga atajiumiza. Najisikia vizuri, ila hapa ni wapi? Na ninyi ni akina nani? Kwa mara ya kwanza ilisikika sauti tamu kutoka ndani ya kinywa cha yule binti, sauti ambayo kila mwanaume aliyekuwepo pale ilimsisimua. Mimi ni Fahudi, mtoto pekee wa Mfalme Mahadi ndani ya kisiwa hiki cha Maridadi.
kinachopatikana pembezoni mwa bahari ya Hindi. Fahudi alijibu kwa sauti ya upole. Na hapa nimefikaje? Mbona sielewi? Nipo kwa muda gani? Alizidi kudadisi huku akiziburudisha nafsi zilizokuwepo kwa sauti yake tamu. Ni masaa 12 tokea kuingia ndani ya ardhi ya kisiwa hiki. Tulikukuta pembezoni mwa bahari ukiwa hujielewi kabisa, ila tunaomba na wewe tukujue tafadhali. Fahud alimuuliza kwa upole. Naitwa, sijui naitwa nani wala sehemu inayotoka. Majibu ya binti yule yaliyofanya kina Fahudi kuchoka. Mara ya mwisho nakumbuka kitu gani? Alidadisi tena Fahudi akitegemea jibu zuri ambalo litawapa njia ya kumsaidia. Sikumbuki chochote kakaangu. Alizidi kuongea mambo ambayo kiasi fulani yaliyoshangaza wengi isipokuwa yule tabibu tu. Eti mgeni hajijui yeye ni nani. Kweli haya jamani. Juu nafsi yake matatani tokea mgeni mpya kuingia. Na msikilizaji, usikose sehemu inayofuata ili tumjue mgeni wetu. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talha Mudi. Mimi naitwa sijui naitwa nani na wala sehemu ninayotoka. Majibu ya yule binti yaliyofanya akina Fahudi kuchoka. Mara ya mwisho nakumbuka kitu gani? Alidadisi tena Fahudi akitegemea jibu zuri ambalo litawapa njia ya kumsaidia. Sikumbuki chochote kakaangu. Alizidi kuongea mambo ambayo kiasi fulani yaliyoshangaza wengi isipokuwa yule tabibu tu. Fahudi na Kamal waliangaliana baada ya kauli ya yule binti kwa yeye hajijui ni nani wala anapotoka. Iliwapa maswali yaliyokosa majibu kwenye akili zao. Sasa waliamua kuhamishia macho yao kwa tabibu ambaye alikuwa pembeni akitabasamu. Hivi tabibu, hili litakuwa ni tatizo gani? Aliuliza Fahudi. Sikilizeni vijana wangu. Kwanza tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kuendelea kumpa uhai huyu binti. Pili, tunatakiwa tumwache apumzike kutokana na tatizo lake. Kwani ni tatizo gani? Fahud aliendelea kuuliza swali lake kabla ya tabibu kumaliza. Tabibu wa kisiwa aliona ni vyema akamvuta Fahud na Kamal pembeni ili awape siri ya tatizo hilo. Huyu mgonjwa wetu ana jeraha dogo kichwani mwake kama tulivyomwona, jeraha ambalo nina wasiwasi huenda ikawa ni chanzo cha hiki tunachokishuhudia. Huyu binti hana kumbukumbu yoyote ile, na ni jukumu letu kurejesha kumbukumbu hizo ili tujue historia yake. Kila liwezekanalo leo basi litimizwe. Fanya jitihada zako zote ili zirudi kumbukumbu zake, Fahudi alisisitiza. Nisikilize Fahudi, hili jukumu sio langu pekee. Huyu binti anahitaji msaada wetu sote, na hili jambo sio kama leo tulitaisha. Sasa hadi lini? Kamal alidakia. Sijui ni muda gani, ila ni swala lenye uhitaji wa muda. Inategemea na juhudi zetu katika kuishi naye. Tabibu aliwaeleza kina Fahudi mambo ambayo anapaswa kuyafanya ili kurahisisha kuzirejesha kumbukumbu kwa muda mfupi. Kila mmoja wao aliona ugumu wa kazi hiyo, ila hawakuwa na jinsi. Baada ya majadiliano mafupi, hatimaye walimrejea tena binti yule aliyebaki mpole na kuonekana mwenye mawazo. Sasa mrembo, wewe utabaki na huyu, wacha sisi tukapumzike, aliongea Kamal akimwonyeshea yule binti kijakazi ambaye alikuwa pembeni yake. Lakini kwa nini msiniite jina langu? Aliuliza swali hilo kimtego, akitaka akumbushwe jina. Kutokana na jinsi ulivyo mrembo, basi unapaswa kuitwa Ruby, Fahudi alipendekeza. Ruby, Ruby. Naitwa Ruby. Mimi ni mrembo? Kwa nini iwe Ruby? Aliongea yule binti huku mkono wake ukiwa shavuni. Ndiyo, wewe ni Ruby, mrembo ambaye urembo wako hata ukiwa mbali unaonekana. Ruby, hapa ni nyumbani kwenu Na kuanzia leo hii utaelekezwa taratibu za kisiwa hiki na kijakazi wetu hapo aitwaye Nira. Baada ya maongezi hayo, Ruby alibaki na kijakazi huku Faudi na kijakazi wake wakiondoka eneo lile kwa ajili ya kwenda kupumzika. Ruby alimuuliza maswali mengi kijakazi Nira kuhusu kisiwa hicho hadi pale alipohisi moyo wake umeridhika kwa siku hiyo. Siku mpya iliyowadia ikiwa imeambatana na jua lililopendezesha kisiwa hicho, pirikapirika za wanakijiji zikiendelea kuchangamsha kisiwa kile. Wapo ambao waliamkia baharini kwa ajili ya shughuli za uvuvi na wapo ambao walikwenda malishoni kwa ajili ya mifugo yao, huku wengine wakielekea mto Kiperu. Yaani, hivi nyinyi mna habari na kinachoendelea kisiwani kwetu? Aliuliza mmoja kati ya wasichana waliokuwa wakifua pembezoni mwa mto Kiperu. Hata hatujui. Kwani kuna nini? Waliuliza wale wengine waliobaki. Yaani ipo siku hiki kisiwa kitauzwa na ninyi ndo mtakuwa mwanzo kubebwa. Ah, hebu acha zako wewe, usituzonge bwana. Kama unaamua kusema wewe sema tu. Aliwaka mmoja wao baada ya kuona anazungushwa. Yamekuwa hayo tena? Basi ndugu zangu niwaambie, humu duniani kuna watu wana bahati. Bahati ipi tena ambayo sisi hatupati? Waliuliza kwa pamoja. Jana ndogo tu asubuhi na mapema, huyu mfalme ajaye kaonekana na msichana mzuri kambeba. Tena hajambeba kwenye farasi wake. Aliongea kwa kunong'ona yule msimuliaji. Kambeba wapi? Waliuliza wasichana wale, huku akiacha kufua na kusogea karibu yake zaidi. Yaani, namwonea huruma yule Juhi na ndoa yake. Mwanamke kabebwa mikononi hali ya kuwa farasi na kama walikuwepo. Ah, mimi nasema pangechimbika. Alizidi kukolea msimuliaji. Sasa na wewe kumwona tuna binti ndio unaanza kuwa ndoa ya Juhi na mashaka. Yule si mtoto mfalme ambaye anatakiwa kujifunza kuongoza watu na kusaidia watu mapema? Alidakia mmoja wao. Hivi wewe akili yako iko wapi? Unajua kamshikaje kwanza? Binti mzuri kama yule tena anaonekana si wa hapa. Sijui kama hatuchukua nafasi ya Juhi. Yaani kama mimi angenitambua. Alijibu mwanzilishi mada. Sikilizeni niwaambie kitu. Sisi sote hapa hakuna ambaye anajua ndoa kwa vile hatujaolewa. Faudi alichokifanya hata kama sio sahihi, ila hatupaswi kuifikiria vibaya ndoa yake. Yaani ndoa ya mwezi mmoja tu mumeanza kuikalia kooni, sio jambo jema kabisa na wala sijapenda. Aliongea mmoja wao na kuondoka eneo lile akizifuata nguo zake. Wakiwa katikati ya maongezi, ghafla msimuliaji aliona kitu kilichomfanya tabasamu. Taratibu aliwastua wenziwe waangalie kile ambacho yeye alikishuhudia. Na msikilizaji, wewe unadhani wameona nini? Ruby tayari kaingia kisiwani maridadi ndani ya kasri la mzee Mahadi Khator. Ndoa ya Juhi ipo midomoni inajadiliwa. Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii ya Ruby. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talha Timudi.
Waswahili wanasema biashara itangazwayo ndiyo itokayo. Je, unahitaji watu wa kukutolea matangazo ya biashara yako? Kama jibu ni ndio, basi huu ndio wakati wako. Kumbuka, ukubwa wa biashara yako ni matangazo ya kuwataarifu wateja wako. Lukman Fafa Studio ipo kwa ajili ya kukutangazia wewe tu biashara yako. Tunashughulika na kutangaza matangazo mbalimbali kama vile matangazo ya sauti, matangazo ya picha, sauti za ujumbe kwa mpendo wako, pamoja na sauti za birthday, bila ya kusahau sauti za simulizi. Pia tunafanya na bei zetu sasa ni nafuu kabisa. Tunapatikana Muungano Zanzibar, karibu na kibanda Maiti. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0777444733. Pia tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Instagram ni Lukman_Fafa, YouTube ni official Lukman Fafa na TikTok ni Lukman Fafa. Wahi sasa, usingoje kesho. Nyote mnakaribishwa. Lukman Fafa Studio ipo kwa ajili ya kukutangazia biashara yako.